Sababu tumekuona kule Wamunyoro ukiwa na wageni tofauti tofauti wa siasa, marafiki wa siasa. Labda kuna vijana katika huo mrengo ambao utakuwa unazungumza na Wakenya hivi karibuni. Swali la pili, kuna taxes, ushuru ambao unafinya Mkenya wa chini. Labda kama mtakuwa na nafasi ya kuendesha serikali, je, ni ushuru upi huu ambao mtaondolea Mkenya wa chini? Swali la tatu, what are your chances of winning, Your Excellency?
Nilisikia vijana watahusishwa sana. Kwanza ile gari mimi naunda na watu wengine ambaye tutaelewana, vijana wetu wa Gen Z na millennial watakuwa na nafasi kubwa sana, sababu hao vijana ndio wenye nchi hii ya Kenya na ndio leo na kesho yetu, and this country is about them. Na hao vijana, they have come of age. If you look at Gen Zs and their contribution kwa mambo ya Kenya, they have come of age, and we are very clear in our mind ya kwamba they will be part and parcel of our democratic process and they will be on the decision making table. Na hivi karibuni tutakuwa tukisema vile tutahusisha hao vijana. Pale Wamunyoro nimekaa chini sana na vijana wengi sana, hata wengine walitoka mpaka huko Homa Bay, wengine walitoka Siaya. Na hao vijana, they are very intelligent na they are very patriotic and they mean well for this country. And in our formation they have a place, a very strong place ambaye watashiriki sana na uamuzi vile Kenya itakaa, they will be part of it. Mambo ya taxation, we are overtaxing Kenyans. Niliona John Mbadi pale ameenda bunge la wananchi jana akisema hakuna ingine itakuweko, lakini ukweli ni kwamba NSSF imeongezwa. Jua ile tu ni kuongea, wanaongea. Tumeona finance bill imeletwa through the back door, imeletwa through the back door na watu wanaendelea kuwa overtaxed. Sisi tumesema Mwenyezi Mungu akitusaidia tukifaulu, na tutafaulu, hii housing levy tutaondoa, kwa sababu sio kazi ya serikali kujenga manyumba. Kazi ya serikali ni kujenga barabara, kuweka maji, kuweka stima, kuleta usalama na kuleta environment nzuri ya wawekezaji kuleta mali yao Kenya. So housing levy will do away with it. Hizo manyumba tupatie kama ni county governments and kila mtu aende ajijengee nyumba yake kwa sababu inatakikana namna hiyo. You cannot kill the goose that lays the golden egg. Hao watu ya payslip, wafanyikazi wa serikali na wale wa private sector wameumizwa sana, na hii uchumi umezoroteka kwa sababu hawana purchasing power. Na kitu ya kwanza tutafanya ni kurudisha heshima ya payslip na kurudishia wafanyikazi wote heshima yao na kulegeza payslip yao, kwa sababu payslip yao ikikaa sawasawa, wakiwa na mapato, ndio wanainua uchumi, wanaandika watu, wanajenga nyumba, wananunua shamba. So saa ile umewaua kwa kuchukua pesa yao yote, ndio uchumi wa Kenya umekwama. Sisi tutafaulu kwa sababu Wakenya ni wengi, na nikisikiza Wakenya wamechoka vile Kenya inaendeshwa, hawapendi. Nimeona rais akijipiga kifua pale, mimi sina mshindani, oh, wale watoe sera hiyo, anaongea tu vile anaongea ndio watu ya Uhuru na Raila walikuwa wanaongea the other time. Tuko na system, tuko na deep state, oh, si nini, hiyo aongee tu. Lakini sisi tunaongea na Wakenya na tunawasikiza, na hii serikali tutaunda, na ni ombi langu watu wa Mulembe wakuwe ndani ya hii serikali, na hawana sababu ya kuwa nje, kwa sababu their numbers automatically gives them a ticket to be in government directly without a broker. Unless wataki, kama wataki, sisi hatuwezi lazimisha hawa. Once they unite 5 to 6 million votes tuketi na ile tutakubaliana na hawa, maneno imeisha, finished. A game involving a united Mulembe nation is over. That is the truth. And it's upon the Mulembe nation to wake up and make a conscious decision To come to government directly. Why do they need to go through a third party? Why? With their numbers, these numbers must count. It's so sad that a community as large as Western Region inapata mabaki ya kuonewa huruma na watu wengine. President Ruto akiona huruma anawapatia Ababu na Mababu. Raila akionea nyinyi huruma anapatia nyinyi Oparanya. Why should the community be a beneficiary? Community needs to come to government directly and negotiate its rightful place. And you have the numbers. And numbers don't lie. These numbers must be meaningful. They must make sense. It is very, very sad and unfortunate that the people of Western Kenya continues to be a beneficiary of pity and magnanimity. Ati wanaonewa huruma, wanatupiwa hii, wanatupiwa hii, oh, nini, nini. What? Why? Unite as a people. Come and talk to the rest of Kenyans and take your rightful place in the governance structure of this country, dictated by your numbers. Because politics is mathematics. Ni hesabu. And there's no other formula, ndugu yangu. It's so simple. I don't know whether you see it, the people of Western. You guys, this government is yours for the take. It's up to you if you want. But if you want, mkae pale mngojee Raila atupie nyinyi mabaki, sawa. Mkitaka mngojee pale Ruto atupie nyinyi mabaki, ni sawa. There's nothing we can do. But if you decide to work with us, the mountain, the Mulembe Nation, and others together, mutakuwa pale and you say what you want. You put your numbers on the table and say, these are our numbers. From these numbers, this is what we want. And we form the government together na tuendelee.
Tuangazie masuala haya ya uchaguzi. Kumbuka kuna mwamuzi ambaye atatoa uamuzi ambaye ni tume ya mipaka na uchaguzi IEBC. Na je, unaamini kwamba watatoa uamuzi ambao ni wa kuridhisha na wa kuaminika? Kwa sababu tumesikia sauti za baadhi ya wabunge wanasema kwamba hata kura zisipojaa watajaza.
Yes. Hiyo wanaongea namna hiyo, wacha niwaambie, watu wakiwa kwa serikali wako na maringo mingi sana. There's a lot of arrogance. Hiyo maneno tulisikia in the last election.
Tuseme Mheshimiwa Riggy G, pia wewe ukiwa kwa serikali ulikuwa na maringo mingi.
Hapana, mimi naongeaga ukweli. I'm not arrogant. I'm a very humble man. I speak my truth the way it is. Hii kusema tu wataongeza kura, wataongezea wapi? Hii kura inapigwa na kuhesabiwa kwa polling station. It's not possible kuongeza hiyo kura. I want to assure you. Na sisi President William Ruto alishinda na kura 200,000. Our strategy sisi ni kusanya kura 15,000,000. Na tunataka gap ya karibu 5-6 million so that hakuna hata mtu ataenda Supreme Court. It's not necessary. We are going to have a 202 moment. 202 moment. And Mulembe Nation was part of 202. I am very positive and very optimistic that Mulembe Nation will be part of the winning team. And you have nothing to lose by being united, by speaking in one voice, and claiming your rightful place on the decision-making table as a people, directly, not through anybody else. And mimi sijui mambo mingi sana, lakini nimekuweko. 1992 nilikuweko, 97 nilikuweko, 202 nilikuweko, 207 nilikuweko, 2013 nilikuweko, 2017 nilikuweko, 2022 nilikuweko. I've never gone on the losing side. Mungu amenisaidia, niko na kipawa cha kupima siasa ya Kenya and to align myself with the Kenyans and the winning team. The team Rigathi Gachagua will be na watu yake ya mlima, as it has happened in the last 5 elections, that will be the winning team. It is my prayer and desire that Mulembe Nation joins us in the winning team. And the Mulembe Nation joining us in the winning team makes the whole thing very easy, extremely easy, especially if they agree to come as one, united, as a bloc. And the Mulembe people will be very happy for a long time.
Aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta ako katika hiyo timu ya Riggy.